Ni wakati wetu kanisa. Mimi na shuhuda mbili. Sijawahi kutoa ushuhuda, ndo mara yangu ya kwanza. Shuhuda ya kwanza, napenda kumshukuru Mungu amenipa kibali kazini. Yaani nilianza mwaka jana mwezi wa 11, I think mwezi ujao natimiza mwaka mmoja. Ninaaminiwa, yani na nipo kwenye restaurant. Mamangu wa kazini amepumzika. Kakangu Ismail wa kwenda sokoni amepata safari. Kwa mimi kila kitu nimeachiwa mimi hapa. Mimi hapa naongoza watu wazima wenye watoto wao. Mimi hapa ndo nawapa mshahara wao. Mimi hapa ndo napanga bajeti ya kwenda sokoni. Yaani namshukuru Mungu kwa kibali hiko. Unakuta mimi kazi yangu ni kupakua, kupokea na kurudisha change. Ndo kazi yangu. Lakini wateja wananiona kabisa na kazi ya kupakua, lakini mteja anambia mimi sitaki kuhudumiwa na wengine. Namtaka yule anayepakua yule. Yaani mpaka ananiambia Rehema ni unapendwa, si hata ugombania ubunge. Kwa hiyo yani kila mtu ananipenda. Rehema, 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 Rehema. Unakuta wengine hata kuhudumiwa na kaka na dada, lakini wananitaka mimi nikasikilize. Inabidi sometimes niache kupakua nikamsikilize tu. Imradi nikimsikiliza anafurahi, ndo nampelekea chakula. Napenda kumshukuru Mungu kwa kibali hiko, maana nimeaminiwa na yani mamangu ananipa hela zake namwekea. Kwa mwingine sio kitu rahisi. Mimi binti mimi mwaka huu ndo natimiza miaka 20, naachiwa ofisi ni kubwa ise, lakini watu yani wanasema yani hakuna tofauti kama mama alipo, yani mama akiwepo yupo, yani tena mimi naongeza vitu vya tofauti. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuniheshimisha na kunipa kibali hiko. Na pia jambo la pili, namshukuru Mungu kwa kuniepusha na madeni. Ibada iliyopita mchungaji alitufundisha kukomesha madeni. Mimi niko kwenye vikoba. Nilikuwa nimeshapanga tangia kilopita mimi naenda kukopa. Sio kwamba nina shida, sina shida. Sina, ila mimi nataka nikakope maana naona wenzangu wanakopa kila Jumapili, mimi nataka nikakope jamani. Sasa Jumapili nimeenda kwenye vikoba, wamechukua fomu, nikakosa fomu. Nikasema jamani kwa nini? Watu wengi hela ndogo. Sawa, nikasema Jumapili ijayo nitakopa. Yaani ile mchungaji alipokuwa anahubiri inanijia madeni, lakini moyo unakuwa mgumu, unataka ukakope tu. Nikasema hapana. Ile jana nikasema acha nitafakari vizuri. Kwa nini nakopa? Mwezi wa 12 na safari nitakiwa nisafiri. Ina maana zile hela ninazotakiwa kuweka za safari niweke kwa ajili ya kulipa madeni. Hapana. Yaani nikamshirikisha mama, akamwambia kwa ni Rehema haina ulazima sana wa kukopa, achana nao, sio kwa kuharibia vitu vyako vingine, maana kila mwezi natakiwa nirejeshe 100,000 na 5,000. Alafu na safari mwezi wa 12. Hapana, nikasema sitaki kukopa. Na yaani sasa ile sauti ya mchungaji alivyokuwa anahubiri ikanijia vizuri. Nikasema kwa nini hakunijia before? Then namshukuru Mungu nilipokosa fomu ile Jumapili, na leo naenda wakitaka kunipa fomu naambia mimi matatizo yangu shatatua, sitaki tena fomu zenu. Namshukuru Mungu kwa hilo.